Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama tabia za upendo, na kitabu kinachotuongoza ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13. Tuko katika mstari wa 7. Kabla ya kusoma, labda niombe radhi kwa mambo yaliyojitokeza. Sijawa hewani kwa muda wa siku mbili tatu, kumekuwa na mwingiliano wa mambo, kwa hiyo nisameheni bure, lakini tunaendelea. Basi msiwe na wasiwasi, nami sina wasiwasi, maana kadri Mungu anapotupa wasaa basi tunautumia ipasavyo. Leo tuko tabia ya 12. Tabia ya 12 kwenye mstari wa 7, naye inasema upendo huamini yote. Upendo huamini yote. Upendo huamini yote. Huamini yote maana yake yote. Imani maana yake ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu mwenye upendo huamini mambo yote. Yepi? Yaliyopo na yajayo, anayoambiwa na kuyasikia, anayoonywa au anayoshauriwa, huamini yote. Yeye mwenye imani huwa ni mtu wa tofauti sana. Mtu huyu mbele za Mungu huonekana mtu wa hakika. Mbele za Mungu anaonekana ni mtu asiye na wasiwasi, ni mtu asiye na shaka. Kwa hiyo imani ni mtu inamfanya mtu kutokuwa na shaka. Kwa hiyo mtu mwenye upendo hana mashaka, hana wasiwasi, hana hofu ndani yake, maana tabia yake ni kuamini yote, anayaamini mambo yote. Akiambiwa jambo la hatari anachukua tahadhari, akiambiwa jambo la onyo anachukua tahadhari. Kwa hiyo huyu mtu huamini mambo yote, hana mashaka, hana wasiwasi, hana hofu. Yeye amejaa imani. Mtu wa tabia hii amejaa upendo, anampenda kila mtu, anamwamini kila mtu, anaamini kila jambo, anaamini kila kitu. Huyu mtu wa namna hii ni mtu wa upendo. Je, imani yako ikoje? Unawapuuza wenzio au unawaamini? Mimi nikushauri usiwapuuze watu, waamini watu, wapende watu. Kwa njia hiyo utajitengenezea marafiki, utajitengenezea nafasi nzuri, utajitengenezea heshima. Imani imewatengenezea watu heshima kubwa. Imani imewainua watu. Imani imewaketisha watu katikati ya wakuu. Je, unaaminika? Jitahidi uwe unaaminika. Je, unawaamini wenzako? Jitahidi sana kuwaamini, na wewe utaaminiwa. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane kwenye kipindi kijacho, na katika kipindi kijacho tutaangalia tabia ya 13. Na wakati huo jiweke sawa, jiandae kukutana na jambo muhimu sana. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubarikie sana, na kaza mikono yako zote azitazame na kuzibariki Mungu wa mbinguni. Katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.